Watendaji wakuu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa wametakiwa kuhakikisha majengo ya wajasiriamali yaliyojengwa katika wilaya zote yanaanza kutumika kama ilivyokusudiwa. Akizungumza katika kikao cha kamati ya uongozi ya ofisi yake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed ameagiza kuanza utaratibu wa kuhamishia katika maeneo hayo wote waliokusudiwa ili waendelee na shughuli zao.
Kuna vituo vya wajasiriamali vilivyojengwa katika baadhi ya mikoa au mikoa yote, vingine havijaanza kufanya kazi, viko vingine nafahamu kwa nini havijazinduliwa. Hoja hiyo nitastiki kwenye hoja hiyo, lakini kuona kimeshajengwa, umeme upo, bado tu facility ndogo ndogo, kimeshazinduliwa halafu hakifanyi kazi kwa maana watu hawapo. Tumekubaliana kama tulikijenga kwa magereji na watu wa magereji hawataki kwenda, ingizeni hawa ambao wako tayari kwenda wowote, alimradi kifanye kazi.
Aidha, amewataka watendaji hao kuwa na mipango bora ya kubuni miradi ya maendeleo yenye tija ambayo itawawezesha kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato ya ndani.
Tukitoka hasa wakurugenzi, tuwasaidie waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa kuwashauri, kwa kuwaambia katika serikali zetu za mitaa tunahitaji mradi huu na mradi huu, huu thamani yake milioni 400, sisi tumeshapata milioni 150, iambie wizara itupatie milioni 250, tutawapatia.
Akiwasilisha taarifa ya tathmini ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024, Mkurugenzi Mipango, Sera na Utafiti wa ofisi hiyo Abdallah Issa Mgongo ameelezea mafanikio yaliyopatikana katika vikosi vya idara maalum za SMZ ikiwemo ujenzi wa makaazi na ofisi katika maeneo yao ya kazi, kuibua miradi na kuanzisha kampuni za ujenzi.
Mwenyekiti, idara maalum za SMZ zote zimeanzisha na kusajili kampuni zao za ujenzi katika mamlaka husika ikiwemo Wakala wa Usajili wa Biashara na Mali, yani BPRA. Vile vile kampuni hizo za idara maalum za SMZ zimejisajili kwenye mfumo ya mamlaka ya ununuzi ili kutoa huduma kwa mujibu wa sheria. Kuimarika kwa utendaji wa idara maalum za SMZ. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi imefanikiwa kuimarisha utendaji wa idara maalum za SMZ kwa kuzifanya idara zetu za KMKM, JKU, KVZ mafunzo na KVZ kushiriki katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya kitaifa.
Kikao hicho kilichofanyika makao makuu ya KVZ Mtoni kimewahusisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala na wakurugenzi wa manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri.